Inayotumiwa kuhifadhi dagaa, kama anavyoripoti Bramwell Bwire. Hatua hiyo huenda ikabadilika haswa baada ya vikundi vya wavuvi nchini Kenya, Uganda na Tanzania kupata mafunzo na uwezesho wa jinsi ya kuongeza thamani na uhifadhi sahihi wa omena.
Omena kwa kawaida wanavyojulikana huchangia takriban asilimia 60 kwa jumla ya uvuvi wa samaki wa zaidi ya tani 160,000 katika ziwa Victoria. Hata hivyo, aina hii ya samaki imepata hasara kubwa baada ya kuvuliwa. Kwa sasa, asilimia 20 hadi 50 ya thamani ya omena hupotea wakati wa uvuvi. Kushughulikia mambo yanayosababisha hasara kunaweza kuongeza riziki, mapato na utoshelevu wa chakula na lishe kwa maskini, kwani omena kwa ujumla ni nafuu kuliko aina nyingine ya samaki.
Hii samaki aina ya dagaa inaweza enda hadi kiwango cha international level. Only if we follow the right procedure na tukaweza kupackage vizuri, tunaweza kupata hela kwa wingi, na ni kipato ambacho kinaweza kukuza na kuinua uchumi, si haswa zaidi iwe ni samaki aina ya Nile perch peke yake. Hata pia omena ina manufaa mengi.
I don't have enough space to dry my omena. And again, we have been challenged here that we can use so many methods, not only the sun, but we can use so many methods to dry omena. One is deep freezing. We can deep freeze omena and then pack it direct to the market.
Matumizi moja muhimu ya omena ni kwenye utengenezaji wa chakula. Utajiri wake wa protini, vitamini na madini, bidhaa hiyo inayokaushwa kwa jua kwa kawaida huweza kusagwa poda, inaweza kujisimamia kivyake au kutumika kwa utayarishaji wa mlo maalum, supu na mchuzi.
Apart from just selling omena as dry as it is, what are other products we can get from omena? We have the paste, omena paste. So that is a product you can make for us. This paste, once you make it well, you can use it to eat it with bread. Apart from the omena paste, you can have omena butter paste. So there are some children back at home or some people, they don't like eating omena as it is. So if you make it to a paste and add it to the butter paste, you just have your butter paste, peanut butter, then you add the omena powder, then you mix well and use it. You eat with very delicious. We are going to taste after this.
Iwapo miundombinu sahihi na usimamizi sahihi utazingatiwa, omena na bidhaa zake zinaweza kusafirishwa kwenye maeneo yenye ukame na njaa. Biashara ya omena si tu inahitaji mtaji mdogo, ila pia inaweza kukaa zaidi ya mwaka mmoja baada ya kukaushwa.
The quality and the value of the fish is high, and also the nutritional value in terms of feeding our population. And you find that really omena is one of the fish species that is affordable, and you eat it wholly. When you eat omena, you eat the head, you eat the tail, you eat the body, and you get all the nutrients in the fish at once.
We already developed a blue economy strategy for Kenya, which is in final stages. In 2023, the government also developed the fisheries policy. All these are geared towards integrating blue economy issues. There is a blueprint for development of blue economy in Lake Victoria region under LREB.
Ili omena itumike kuongeza akiba ya chakula nchini, itumike kutengeneza dawa na bidhaa za viwanda, kuna haja ya kuwekeza katika teknolojia ya kisasa na itakayofikishwa kwa mvuvi wa kawaida.
There are race racks which you can even use to cover the omena, and even if it is raining, you can still use the polythene bag to cover it. So you are not supposed to spread omena direct on the ground. Number two, we are promoting the use of solar dryers. So solar dryers is like a greenhouse with race